Jimbo la Bagamoyo kwa kujengwa ndani yetu uraia ya Mtakatifu Gaspari na kufanyika wanajimbo la Bagamoyo. Kwa sababu watu hao tumekuwa nao tukishirikiana nao, tukiishi nao kwa upendo mkubwa sana, na sasa wanakwenda Bagamoyo kama mbegu mpya yenye kwenda kuzaa matunda mema. Hivyo mwenyekiti wetu wa WAWATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam amepewa jukumu kubwa na Baba Askofu Mkuu la kuweka fenicha katika nyumba ya Baba Askofu. Viongozi wa WAWATA kila parokia wameshapewa jukumu hilo, lakini kwa namna ya pekee tunawaalika kina mama mbalimbali, mama binafsi, jumuiya, kanda, familia kushiriki baraka hii, kutoa zawadi kwa ajili ya nyumba ya Baba Askofu. Kwa yeyote ambaye anaomba kuonana na uongozi wa WAWATA jimbo, utampatia maelekezo namna gani ya kufanya.
Thomas More, Ubungo, Makuburi, Segerea, Ukonga, Pugu, Kilimahewa nimewaona, Kigamboni, Mbagala, Mbezi, Maguruni, Kibaha, Gaspari wapo. Nimesema wataje vizuri jimbo la Bagamoyo. Asante. Naamini hakuna dekania nimeiacha. Wote nimewataja. Kama kuna dekania nimeiacha basi isimame. Asante. Naomba nichukue fursa hii kuwashukuru wote kwa majimbo yao ambayo mmeyafanya kufanikisha siku hii ya leo. Haikuwa rahisi kama baba alivyosema kwa kukumbushana, baba alitumia maneno matatu: kukumbushana, kusuguana na kukwaruzana. Lakini yote hayo mmekwenda yakafanikisha majimbo yao kama mnavyoyaona, tunafanya ukarabati. Kuna haya ambayo yanaonekana hapo nje, lakini pia tunafanya ukarabati wa nyumba ya wazee kule Bokahati. Kwa hiyo walitupa mahitaji, makusanyo yetu yanakwenda kufanya ukarabati. Mafundi wako pale kazini, kazi imekwishaanza. Nawashukuru sana. Kuna zile parokia ambazo bado tunasuguana nazo, baba alishauri nisizitaje au nizitaje? Nisizitaje kwa sababu bado tunasuguana nazo, naamini watapata michango yao, maana ukarabati wa ile nyumba bado ni mkubwa kiasi na majukumu yetu ni mengi. Naomba zitaje parokia zile ambazo ninazo hapa, lakini sizitaji, zinajijua. Asanteni sana, najua na nyinyi bado huko mnapambana. Mungu ni mwema, tutavuka. Baba Mpeleka, leo tunaondoka wapya kabisa, na